Mheshimiwa Rais amejipanga kuhakikisha kwamba miradi yote ambayo alikuta anaijenga na anaimaliza kwa spidi ya hali ya juu. Watu walipita wakisema miradi imesimama, miradi haiendi, miradi inasuasua. Ushahidi uko hapa. Mradi huu ulitakiwa umalizike mwezi Novemba mwaka huu. Leo tarehe 27 mwezi Oktoba daraja limekamilika na magari yanapita. Sasa sisi tuna kazi kubwa, sisi kama wizara, kama TANROADS, pamoja na wananchi wa maeneo haya na Watanzania wote kwa jumla, tulinde daraja hili liweze kudumu kwa miaka 120 kama ilivyosanifiwa. Leo tusipolitunza daraja hili, tutakuwa hatuwafanyii haki Watanzania wenzetu, itakuwa hatuwafanyii haki vizazi vyetu, kwa sababu daraja hili litakiwa liishi kwa miaka 120. Mheshimiwa Mbunge, ninakuomba kwa upande wako uhamasishe wananchi hawa wanaokaa maeneo haya walinde daraja hili liishi kwa muda mrefu. Sitaki kusema leo nimezungumza hapa, kuna ajali nyingi zilikuwa zinatokea kwenye daraja lile bovu la zamani. Kuna ajali nyingi zimetokea kwenye ile daraja dogo la zamani. Kila mwaka ilikuwa si chini ajali 17 zinatokea. Yote ni mashahidi. Kwa vile Mungu ametujalia tumepata daraja jipya, Mheshimiwa Rais ametupa zawadi kubwa, sasa tulilinde daraja hili.